Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili kwa darasa la 7, na mada ambayo tutaizungumza hapa ni ngonjera, na ngonjera ni mada yetu ya tatu kabisa ambayo tutajifunza. Lakini pia katika mada yetu tutajifunza maana ya ngonjera, lugha ya picha, lakini pia utajifunza tofauti kati ya ngonjera na ushairi. Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo mwisho wa kipindi hiki lazima uhakikishe unavifahamu: maana ya ngonjera, lugha ya picha na tofauti uliokuwepo kati ya ngonjera na ushairi. Pia unapaswa ufikirie vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, nini maana ya ngonjera? Wewe tunavyosikia sikia hivi nini, unaweza ukaeleza ukafikiria kidogo nini maana ya ngonjera. Lakini kitu cha pili, je, unajua tofauti kati ya ngonjera na shairi? Tunaanza na lugha ya picha kwanza. Nini maana ya lugha ya picha? Lugha ya picha ni kutumia maneno yanayojenga picha akilini mwa msomaji au msikilizaji. Kwa maana unaposoma au kusikiliza utenzi au ngonjera au shairi, maanake lugha ya picha pia kwenye haya maeneo yote inajitokeza. Kwa hiyo lugha ya picha ni yale maneno ambayo wakati unasoma tungo husika, basi kuna picha fulani ambayo inajengeka akilini mwako wewe msikilizaji au msomaji wa hilo shairi au ngonjera kama tunavyozungumza katika kipindi chetu. Mfano, labda unasoma shairi utakuta mtu anaeleza zile hisia zake za ndani zile, labda alisalitiwa na mkewe au alisalitiwa na mzazi wake au alisalitiwa na mwalimu wake, ukaona kabisa anaeleza. Kwa hiyo wewe kuna picha fulani ambayo unapata mpaka unamhurumia. Maanake ile huruma ambayo inakujia, kuna picha fulani ambayo unaipata akilini mwako, kuona labda kwa namna gani alikuwa anaishi maisha magumu huyo mtu, au alikumbana na changamoto nyingi sana katika maisha yake, kwa hiyo inakufanya wewe muonee huruma. Ile ni picha ambayo umeijenga wewe akilini mwako kupitia kusoma au kusikiliza hiyo ngonjera. Hiyo ndo maana ya lugha ya picha. Tunakuja maana ya ngonjera sasa. Ngonjera ni aina ya mashairi ya majibizano baina ya pande mbili, pande au watu wawili au zaidi. Kwa maana hapa tunaposema ngonjera, haya ni mashairi, lakini mashairi haya yanakuwa mfumo wa majibizano. Lakini mfumo huu wa majibizano sasa unakuwa unahusisha pande mbili tofauti, ambapo kila upande mmoja unakinzana na upande mwingine. Mfano, unaweza ukatunga ngonjera, mimi nikasifia umuhimu wa lugha ya Kiswahili, wewe ukawa hauisifii, ukawa unazungumza mapungufu ya lugha ya Kiswahili. Maanake sasa hizi ni pande mbili, lakini tukawa tunajaribu, kila mmoja anajaribu kutoa hoja zake, anatetea upande wake, lakini wakati anapotetea hizo hoja zake sasa anajaribu kutumia hoja. Kwa hiyo atakuwa anazungumza au anaghana, afa anakuja mwingine. Kwa hiyo ni shairi, lakini shairi linakuwa na mfumo wa majibizano. Kwa hiyo inawezekana zikawa watu wawili au watu watatu, na kila mmoja huwa anatetea upande wake. Hiyo ndo maana ya ngonjera. Na kuna mfano wa ngonjera kama inavyoonekana hapa, japokuwa inawezekana tusisome kabisa hapa, lakini huu ni mfano tu wa ngonjera. Tunaona hapa, wa kwanza huyu ni Joni, huyu ni Juni, huyu ni Uledi, huyu ni Jeni, huyu ni Uledi, huyu Jeni, Uledi. Kwa hiyo ukisoma vizuri hapo utakuta Jeni kuna vitu ambavyo anavizungumza, ametoa beti mbili hapa. Na tunakuja huyu Ledi na yeye kuna beti zake mbili, anarudi tena Jeni naye anaendelea kutoa beti mbili. Kwa hiyo kila mmoja anatetea upande wake. Kwa hiyo ukiona shairi la namna hii ambalo linakuwa na mfumo wa majibizano kati ya watu wawili na kuendelea, basi ufahamu moja kwa moja huo ni nini, au hiyo ni ngonjera kama inavyoonekana kwenye mfano hapa. Baada hapo, tofauti kati ya shairi na ngonjera. Je, vitu gani ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kutofautisha kati ya shairi na ngonjera? Kitu cha kwanza, ngonjera inakuwa na mfumo wa majibizano baina ya wahusika, wakati shairi halitumii majibizano. Kwa hiyo shairi mara nyingi huwa halitumii majibizano, lakini majibizano mara nyingi sana tunakuta kwenye nini? Kwenye ngonjera. Kwa hiyo tofauti wa kwanza kati ya shairi na ngonjera ni kwamba ngonjera kunakuwa na mfumo wa majibizano. Huyu anazungumza au huyu anaghana au anaimba, afa anakuja mwingine naye. Anakuja mwingine hivyo hivyo, anabadilishana. Lakini kwenye shairi hicho kitu hakipo. Kwa hiyo nao ni utofauti ambao uliopo kati ya ngonjera na shairi. Tofauti mwingine, ngonjera inakuwa na majibizano zaidi ya watu Zaidi, wakati shairi alitumii majigambo. Kwa maana ngonjera inatumia sana majigambo. Mtu huwa anatetea upande wake kwa kujigamba kutokana na vitu ambavyo anavifanya, lakini kwa upande wa shairi hakuna mfumo wa majigambo. Hauwezi ukajiganda kwenye nini? Kujigamba kwenye shairi. Kwa hizi ni tofauti mbili kabisa ambazo unaweza ukazitumia kutofautisha kati ya ngonjera na shairi. Tunalinganisha kidogo hapa. Je, hiki tunachojisoma kina uhusiano wowote na mazingira ya nyumbani au sehemu nyingine yoyote ile? Je, umewahi kumuona mtu yeyote anaghani au kuimba ngonjera? Kwa ushawahi kumuona mtu au watu? Maana tusema mtu hapa, tusisema kwamba ngonjera inakuwa na watu zaidi ya mmoja, kwa maana kuanzia wawili na kuendelea. Sasa je, ushawahi kuwaona watu wanaimba hii ngonjera? Mfano labda shuleni, kwenye mahafali, kwenye hafla mbalimbali, kwenye matamasha mbalimbali ambayo unahudhuria. Je, hujawahi kushuhudia watu wanaenda pale mbele, mwingine anaimba anafanya hivi, afu mwingine anaenda tena anazungumza? Hujawahi hiyo kitu? Kwa unapaswa ulinganishe na hicho kitu uliona nini. Baada hapo kuna zoezi hapa, tunga ngonjera ya wahusika wawili kuhusu shule yenu. Kwa hiyo hapa tunga ngonjera yote kuhusiana na shule yenu. Kwa hiyo unaweza ukawa mwalimu labda mwingine, au ukawa mwanafunzi wa darasa la 5, au wewe ukawa mwanafunzi wa darasa la 7 na ukamtafuta mwanafunzi mwingine wa darasa la 7 mkajaribu kuelezea shule yenu. Mwingine anaelezea hivi, mwingine anaelezea hivi. Baada hapo utatutumia majibu yako. Asante sana kwa kutusikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.